Tuangalie sasa aina za maombi. Tunaanza aina ya kwanza. Nimeona tu niweke ya kwanza, inawezekana ikawa ya tatu, ya nne, lakini kila kitu lazima kiende kwa mpangilio. Haleluya. Aina ya kwanza, maombi ya kupokea wakati huo huo unapoomba ukiamini. Aina ya kwanza ya maombi ni maombi ya kupokea wakati huo huo unapoomba ukiamini. Marko sura ya 11 mstari wa 23 na 24. Tunazungumza aina za maombi kulingana na Roho Mtakatifu alivyonielekeza. Nimepata aina 11 za maombi. Inawezekana wewe unaweza ukaongezewa zaidi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni uwanja mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Biblia ina eneo kubwa sana. Unaweza ukatembea kwenye Biblia ukapata zaidi ya 11. Lakini mimi nimepata 11. Marko sura ya 11 ule mstari wa 23, na nitasoma katika jina la Bwana. Maombi ya kupokea wakati huo huo ukiomba, lakini ukiamini. Anasema hivi, amini nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo ayasemayo yametukia na yatakuwa yake. Amini. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ni kiwango kikubwa sana nachokifundisha leo. Ningeanza darasa la kwanza, ningeanza maombi ni nini, lakini naamini nimeshapita kule mpaka mmeingia kwenye aina za maombi, na mimi siwezi kurudi tena kwenye chekechea. Sasa tuko kwenye aina za nini? Za maombi. Ombi la kwanza, aina ya kwanza ni kwamba maombi ya kupokea wakati huo unapoomba ukiamini, yaani tako pataki. Bwana Yesu apewe sifa. Unamwambia kiwete tembea, anatembea wakati huo. Na ndio maana tunahitaji tujifunze maombi. Haleluya. Hakuna mahala ambapo watu wanashindana kama kwenye maombi. Wana wakati mwingine wanatumia, ziko lugha wanatumia, na sijajua umesoma Biblia ipi, lakini nataka nikwambie kwamba yako maombi ambayo Roho Mtakatifu anaweza kayaweka kwako na ukaomba kwa wakati huo huo na wakati huo huo likatokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mathayo, turudi tena kwenye Mathayo sura ya 7. Tulisome hilo andiko. Mathayo sura ya 7 anatuambia hivi. Mathayo sura ya 6, hebu linganisha na Mathayo. Anasema hivi. Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Tumesoma pale, anasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Je, ni wakati uliopo, wakati uliopita? Jamani, wasomi na Waswahili, anapoona utaona ni wakati huo, wakati ujao.
Wakati ujao.
Bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye bishaye hufanya nini? Hufunguliwa. Ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ombeni nanyi. Yaani kuna maombi ambayo unaweza ukayaomba ghafla unaona matokeo.
Sasa unapoona hivyo unajua kwamba ni moja ya aina ya maombi. Yohana anazungumza hivi, Yohana sura 16. Yohana sura 16. Hii Mathayo sura ya 7 ukiangalia vizuri au ukaangalia kwa wasiwasi, unaweza kufikiri kwamba ni kwa kitambo, lakini mwandishi alikuwa anamaanisha hivi: unapoomba tegemea kupata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hakuna mtu ambaye anataka kuomba au anataka kitu halafu anasubiri kesho. Hakuna mtu. Yupo mtu wa namna hiyo? Kila mtu tunataka tuone. Kila mtu anataka aone. Na ndio maana watu wengi wanafika mahali kwa sababu ya kukosea kuomba, wanawaona watu walio nje ya Yesu wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji wanafanikiwa kwa sababu wanaona, si ndio jamani? Lakini hawajui kwamba huyu alienda kule ameomba maombi gani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiamini, haleluya. Yohana 16:23 anasema hivi, na najua tutaelewana tu. Anasema tena siku hiyo hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Bwana Yesu apewe sifa. Atawapa. Unajua Kiswahili kina maneno mafupi sana. Nitaka nikusomee Kiswahili cha kisasa, lakini ana maana kwamba unapoomba haya maombi unapokea wakati huo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na haya maombi waliomba wakina Petro na Yohana walipokuwa wameingia kwenye lile hekalu, walimkuta mtu mmoja amekaa pale. Wakamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu nyanyuka. Hawakumwambia utakuja kesho. Alinyanyuka mara. Hao tunasema ni maombi ya kupokea wakati huo unapoomba. Waombaji, Bwana Yesu apewe sifa. Wana Injili, Bwana Yesu asifiwe. Unajua leo ni siku ya Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri tutaenda tu. Aina ya pili. Aina ya pili ni maombi unayoomba ukijua hakika ya kwamba majibu yake yanategemea sana mapenzi ya Mungu kujibiwa. Nitarudia. Maombi unayoomba ukijua hakika ya kwamba majibu yake yanategemea sana mapenzi ya Mungu kujibiwa. Mimi nakutengenezea msingi tu wa kuomba, ili unapoingia kuomba ujue hapa ninaomba maombi gani, ili usiwe na eneo moja tu la kuelewa kwamba kama ni mapenzi ya Mungu basi. Kuna mtu mmoja nilimwambia, mchawi mmoja alitutishia. Tulikuwa pale Zanzibar, alikataa tulipokuwa tukishuhudia nyumba kwa nyumba, alikataa. Tulipofika kwake, alikuwa ni mganga kutoka Salawi. Akakataa kwanza kuzungumza Kiswahili, akawa anazungumza Kisukuma. Nikaitwa Moshi, nikatafutwa kwenye kikosi nilichokuwa. Nikaenda pale nikazungumza naye.
Sasa endelea. Nikamwambia, sikiliza mzee, mi kufa sifi sasa, hata kesho sifi kwa jina la Yesu. Utakufa wewe. Umeelewa vizuri eh? Unajua kuna wakati tunafanya makosa, mganga au yoyote anakutishia anakuambia kama ni mapenzi ya Mungu nitakufa. Utakufa kweli? Na ndio maana Daudi anasema sitakufa bali nitaishi. Lakini kuna eneo fulani ambalo hakika unahitaji mapenzi ya nani? Jamani, mnaelewa vizuri? Nataka nitulie kidogo kwenye maombi kwa sababu hakuna mahala ambapo tunajichanganya kama kwenye maombi. Haleluya. Haleluya. Nilienda pale, nilikuwa pale Muhimbili sehemu ya Tumaini pale. Kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa kansa. Na tulipokuwa tukiomba mimi nikaonyeshwa ndani yangu kwamba hiyo kansa sio kansa ya kawaida. Ni pepo ndo ameweka hiyo kansa. Sasa mimi bahati nzuri nikapewa tena kuomba. Na nikaomba kweli kuikemea hiyo kansa iliyopandwa ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na kweli nilimwona yule mgonjwa akaanza kuhangaika pale. Baadaye mtu mmoja akanibonyeza. Kukubonyeza maana yake acha kuomba. Nikasimama nikaacha kuomba. Na baada ya kuacha kuomba, ni mtumishi wa Mungu mkubwa tu, tulikuwa tunamwombea. Baada ya kurudi kwenye hali yake, akaniambia, Mbushi, usimlazimishe Mungu, hatuombaji hivyo. Nikajua ni ukosefu wa uelewa kwamba haya maombi ninaomba maombi ya aina gani. Tutayaona kule mbele. Haleluya. Lazima tofautishe maombi. Jamani, mnanielewa vizuri? Sisi tunataka tuone matokeo. Na ndio maana tunajifundisha. Haleluya. Unapofundishwa maana yake kwamba Mungu anataka ufaulu. Usifanye makosa tena. Kuna wakati tunafanya makosa halafu tunamsingizia Mungu. Kumbe kuna mahali tu tulitaka tuombe mapenzi ya nani? Full stop. Hatuna haja tuko tunataka tumwambie tu Mungu, mapenzi yako yanafanya nini? Ukanyamaza kimya. Halo. Haleluya, haleluya. Na kweli baada alipozungumza maneno hayo, Roho Mtakatifu akarudi tena. Huyu mtu hachukui siku tatu atakuwa amefanya nini? Amekufa. Na kweli siku ya kwanza, siku ya pili kasikia amekufa. Sasa kuna watu wameng'ang'ania aina fulani tu ya maombi wanajua. Huko tutayaona kule.